Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Nipo na Princess wa Kusini Salama Ngale, mchambuzi bora kutoka 107.3 UFM pamoja na kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki na Kati, Azam TV. Niko naye hapa baada ya mchezo wa Simba Queens dhidi ya Fountain Gate kutamatika na Simba Queens kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Simba Queens anachukua tena pointi tatu muhimu. Mimi si mzungumzaji, naitwa Dos Santos Samis Jegara. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isai nyuma ya kamera. Tufuate, usituache mpaka nukta ya maneno yetu. Salama Ngale, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Nimeshangaa kameramani kwako aliweka hivi, kwangu ameshusha kidogo ameweka hivi.
Kwa nini?
Sijui kameramani anaweza kutujibu baadaye.
Position. Uko poa lakini?
Mimi niko sawa.
Salama, mchezo umetamatika hapa katika dimba la Uhuru na Simba kuondoka na pointi tatu. Tunataka tuzungumze kwanza ugumu wa mchezo wenyewe. Simba inaonekana ilishikwa, lakini tunasema individual performance ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo imeamua matokeo.
Hao walimu wana akili sana.
Kwa nini?
Hii ni mechi ambayo inachezwa na vitu vingi.
Ndio.
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, timu, ufundi wa walimu. Nadhani ufundi wa walimu ndio ambao umechukua nafasi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu aina ya sabu ambazo zimefanyika zilikuwa zinalenga kwenda kuzuia kitu fulani hapo hapo.
Ndio.
Sabu ya Protasia Mbunda kwa Stella. Stella ameingia ametoka Protasia.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa sababu Pambani Kuzoa alikuwa anapita sana katika ule upande. Baada ya Stella kuingia, Pambani unamuona akaacha kupita katika ile njia. Ametolewa Diana Mnali Simba. Alikuwa anapita sana Snati Ubamba. Akaingia Aisha Juma, alafu aliyekuwa anacheza upande wa kulia ameenda upande wa kushoto, na upande wa kushoto na ambaye ameingia kama eneo la, yani ni mshambuliaji, ameingia kama beki. Maana yake ni kwamba wakati huo lazima kushambulia, wakati huo lazimika kuja kuzuia.
Ndio.
Na ndio maeneo ambayo Fountain Gate walikuwa wanatumia kama sehemu ya kupita. Upande ambao kwa Winnie Gerard ukafa kabisa, upande ambao alikuwa anacheza Snati Ubamba wakawa wanabato 1 against 1 kati ya yeye na Aisha Juma. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ufundi ulikuwa umechukua nafasi kubwa sana kwa walimu, kiasi ambacho kila mmoja alipogundua kama hapa ndiko kwenye mtego, ndiko ambapo alikuwa anategua mtego na kufanya kila kitu kiwe sawa kwa upande wake.
Uti wa mgongo wa timu yoyote ile ni katika eneo la kati, ambapo kwa Simba Queens anacheza Vivian Corazon pamoja na Mariam Joel Bukuru. Hem, tuambie nini ambacho pengine kilikuwa imara kwa upande wa Simba kupitia wachezaji hawa wawili kwa siku ya leo?
Simba walichokuwa wameplani kuja kufanya ni kuenjoy mpira, lakini pia kushambulia kupitia pembeni. Na ndio maana system yao ilikuwa inasimama washambuliaji wawili, viungo wanne, kwa maana mawingo wawili na viungo wengine wakati wawili, ambao ni Vivian na Joel ambao umeniuliza. Sasa hawa wachezaji kwa karibu, yani kwa sifa zao, hakuna ambaye yani anakaba. Wote ni unasema wale ball player, kwamba wanapandisha timu mashambulizi, wanakuja wanapiga pasi, hivyo ni mapasa wazuri na wakimbiaji wazuri kwenda kuelekea lango la timu pinzani. Kwa hiyo Simba katika akili kadi ilikuwa inakujia akili ya kwamba sisi tunakwenda kumiliki mpira kwa sababu ya watu ambao walikuwa nao. Lakini pia watapiga pasi kwa sababu ya uwezo wachezaji ambao wako nao. Joel anapiga pasi vizuri, Vivian anapiga pasi vizuri. Kwa hiyo na ndio maana hata kwenye sabu hukuona kipengele cha kuingia pale mtu kama kukipaga, kwa sababu Simba hakutaka kujilinda ama hakutaka kukaba, alitaka kumiliki sana mpira. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho walitaka kufanya, na hata mipira ambayo imepigwa hasa kwa Vivian alipiga mpira mingi ambayo ikashindwa tu kutumiwa, lakini muda mwingi unamwona Joel anasogea kidogo pembeni. Ilikuwa ni kuacha ile hali ya kutaka kugusana kugongana mara nyingi zaidi. Walitaka wao kucheza mpira na kuwa huru na kuwahadaa wapinzani kwa muda mwingi. Nadhani hiko ndio kitu ambacho kilikuwa bora, kitu ambacho kwa wapinzani ilikuwa tofauti, walikuwa wanataka sana kugusana, madhambi mengi yakawa yanatokea. Ni sehemu ya mchezo pia.
Burundian winga Asha Jafar pamoja na Tanzanian striker tunamzungumzia Opa Clement. Msimu uliopita Asha Jafari alionyesha uwezo wake na akafanya yake, lakini hiyo hiyo Opa Clement amekuwa ni mchezaji ambaye day in day out anashinda magoli. Tuambie pacha ya wachezaji hawa wawili inaongeza nini ndani ya kikosi cha Simba Queens?
Na wachezaji wazuri. Wanasema form is temporary, but class is permanent.
Ndio.
Sasa kwa class ya mtu kama Opa Clement pengine kukosa nafasi inakuwa ni sehemu tu ya form yake kushuka, lakini daraja lake ni la juu sana.
Asha Jafari vivyo hivyo, lakini Asha Jafari imechukua muda mrefu. Yaani kwa watu ambao wamemwangalia Asha akiwa na Simba kwenye michuano ya CECAFA, wakati anapata tiketi ya kwenda CAF, ligi ya mabingwa, kwa maana walioenda ligi ya mabingwa mpaka amerudi kwenye ligi mechi 4, bado unaona hajawa katika nyakati nzuri. Kwa hiyo nadhani ni swala zima tu ni kipindi cha mpira ambacho anapita, kwa sababu ndio maana mwalimu bado anaendelea kumpa nafasi. Angekuwa hamuamini maana yake asingempa nafasi, sababu Simba ana mawinga wengi. Yule Aisha Juma aliingia ni winga, wana Lai Barakati, wana kina Amina Ramadhani ambao wote wanacheza katika maeneo ya kushambulia. Kwa hiyo ni swala tu la upepo mgumu unampitia. Opa mechi 4 magoli 4. So far so good, anaendelea vizuri.
Hebu tuambie mabadiliko ambayo yanaonekana ndani ya Serengeti Women Premier League. Ukiangalia msimu uliopita kidogo Simba ilikuwa bado ina maintain ule ubora wake, lakini msimu huu kama watu wamekuja hivi, kama watu wamejulia hivi Simba, ama kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka ndani ya ligi hii?
Uwekezaji umekuwa mkubwa, watu wapo serious, wamesajili sana. Fountain Gate tumeona wachezaji kibao wa kigeni. Leo tu alikuwa na ingizo jipya la Leticia Nabosa kutoka Lady Doves ambayo ilishiriki hapa ligi ya, ilishiriki kombe la, ni safari ya kwenda Morocco. Kwa hiyo ni step kubwa, ni hatua kubwa tunapiga Tanzania katika uwekezaji wa soka la wanawake, kwa sababu kama unachukua mchezaji kutoka taifa lingine, maana yake unaweza kumudu kumlisha na kumpa baadhi ya vitu vya msingi. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa, watu wanatazama sasa hivi ligi. Wewe leo ulikuwepo uwanjani, umeshuhudia mashabiki wengi sana walijitokeza. Mwanzo ilikuwa sio hivyo, inaweza kacheza tu hapa mechi, hata mashabiki wa hizo timu labda pengine pendwa Kariakoo, Simba na Yanga wasitokee katika hizo mechi. Sasa hivi wanajitokeza, ngoma zinapigwa, mashabiki wanakuwa wengi. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana.
Unaiona Simba ikirejea kile ambacho imefanya msimu uliopita?
Safari bado ni ngumu, lakini safari bado ni mbichi. Ndio kwanza mechi 4. Simba katika mechi 4 ameshinda mechi 2, amesare moja, amefungwa mchezo mmoja. Nadhani ni namba za tofauti na misimu mitatu ambayo amechukua ubingwa katika kuanza kwake safari yake ya ubingwa.
Bana, mathematics ulipata A nini? Fazi namba.
Mswaki.
Saki. Nikushukuru sana Salama.
Asante.
Bana, huyo ni Princess kutoka kusini mwa Tanzania, Salama Ngale, akichambua tathmini ya dakika 90 za mchezo wa Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Huu mchezo, nikukumbushe tena, haukuwahi kuwa rahisi, lakini pia Fountain Gate wamefanya pia na wao usajili wa wachezaji mbalimbali, lakini hata wachezaji wengine ambao wanacheza na timu nyingine ambazo zinacheza ndani ya ligi ya wanawake Serengeti Women's Premier League wamefanya uwekezaji na ndio maana halisi ya ligi na ukiangalia si kwa upande wa wanaume wala si kwa upande wa wanawake, ligi inaonekana kuwa bora na ngumu sana. Simba wanabaki kuwa bora kwa upande wa soka la wanawake na kwa upande wa soka la wanaume. No doubt for that. Hawa ni wawakilishi wa michuano ya ligi ya wanawake barani Afrika. Hii ni CAF Champions League kwa upande wa wanawake. Nikwambia kwamba hii ni Simba Fans TV na mimi ni Hamis Jera Pemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Nikwambia kwamba sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.